Bwana, ukaendelee kufungua fikra zao, endelea kufungua macho ya mioyo yao yakapate kuuona ule wokovu, ile neema ya wokovu iliyofunuliwa ndani ya mji wa Manyoni. Bwana, ukaendelee kuwafungua fikra zao wakapate kuipokea hiyo neema ya wokovu, hiyo neema ya wokovu iliyoachiliwa, fikra zao zikafunguliwe, macho ya mioyo yao Bwana yakafunguliwe, wakapate kuiona hiyo neema ya wokovu, hiyo neema ya wokovu, hiyo damu ya thamani katakase macho yao ya mioyo yao, damu ya thamani katembee kwenye fikra zao, kwenye macho ya mioyo yao Bwana, wakafunguliwe, wakapata kuyaelewa na maandiko. Ninaombea fikra zao, ninaombea utayari wao wa kuipokea neno la Mungu. Baba, asante kwa siku ya leo, asante kwa ajili ya watumishi wako ambao umewapa kibali cha kufika mahali hapa. Endelea kugusa fikra zao, endelea kugusa mawazo yao, weka utayari ndani ya akili zao, weka utayari na usikivu wa mioyo yao kuipokea hiyo mbegu ya wokovu inayoachiliwa siku ya leo. Ninakushukuru Mungu mwaminifu, Mungu mwenye neema, ni katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Haleluya, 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 watu wa Manyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya nne ya mkutano. Tunamtukuza sana Bwana Yesu, na bila kupoteza muda tutakwenda kusoma neno kuu la mkutano mahali hapa. Tutakwenda kusoma neno kuu la mkutano mahali hapa. Neno kuu linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 18. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 18. Maandiko matakatifu yanasema, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na ulisi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Amina. Tutakwenda kusoma pia mstari ambao atasimama nao mtumishi wa Mungu siku ya leo. Neno la Mungu siku ya leo linatoka katika kitabu cha Isaya, Isaya 45 mstari wa 22. Isaya 45 mstari wa 22. Maneno matakatifu yanasema, niangalie mimi mkaokolewe, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Nitarudia, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Hebu tupungiane mkono namna hii kama umelisikia neno la Bwana. Tupungiane mkono namna hii kama umelisikia neno la Bwana. Amina, amina.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Manyoni, haleluya. Tupungiane mikono wote namna hii juu, tupungiane mikono wote juu namna hii. Haleluya. Mpaka kule kina mama, haleluya. Haleluya, haleluya. Basi tunamtukuza Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umefika siku ya leo. Ikiwa ni siku ya nne ya misheni. Tuna kila sababu ya kusema asante mbele za Bwana. Na ninamtukuza Mungu kwa sababu ya uwepo wako. Zaidi ya yote, pongezi kwa kuwa umefika siku ya leo ukiwa salama. Ni uweza wake Bwana, haijawa kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Natamani msalimie jirani yako, mwambie hongera kwa kufika siku ya leo.
Hongera kwa kufika siku ya leo.
Leo tena kumwambia hongera kwa kumefika siku ya leo.
Hongera kwa kuwa umefika siku ya leo.
Unajua haijawa rahisi. Wengine wakati tunaamka asubuhi tulikuwa tunajihisi wadhaifu. Wengine tulikuwa ni wanyonge. Wengine tulikuwa hatujui kama tutashinda. Lakini wengine tulikuwa hatuna mbele wala nyuma. Lakini tazama, kwa neema ya Kristo tumeweza kufika jioni ya leo tukiwa salama. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu.
Amen. Amen.
Naomba ongeze makofi na vigelegele kwa ajili ya huyu Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Sasa nampongeza Mungu na namshukuru Mungu na muinua kwa ajili ya mtu ambaye amefika siku ya leo hapa salama. Naomba tuende kujifunza maneno matakatifu kama ambavyo amekwisha kusoma. Katika misheni yetu tuna neno kuu ambalo umekwisha kulisoma. Linasema wafumbue macho yao, wageuze njia zao, waache njia za giza, waielekee nuru.
Waache nguvu za shetani, wamwelekee Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Sasa wakati na tafakari, unaweza ukajiuliza, wengine tupo watu wengi katika mji wa Manyoni, ni watu wengi tunapatikana hapa, lakini ambao tumeweza kufika siku ya leo ni wachache. Ambao tumefika siku ya leo ni wachache. Kwa hiyo nataka nikwambie, nikupongeze mama, nikupongeze baba, nikupongeze wewe kijana kwa kufika siku ya leo. Maana tazama, walikuwa ni wengi lakini wakabaki wengine.
Amen.
Wewe ukaona hapana, nitakuja kusikia, ukachagua fungu jema, haujaendelea na shughuli za nyumbani, ukaona hapana, mimi ukaona hapana, nitakuja kumsikiliza Bwana. Jioni ya leo nataka nikwambie baba na we mama unayesikiliza sauti, umelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Katika Biblia Yesu, Biblia inasema hivi, wakati anazunguka katika kijiji, aliingia katika mji fulani, akakutana na Masa. Masa akamkaribisha nyumbani kwake kama mlivyotukaribisha wana wa Manyoni.
Ndio.
Alimkaribisha akafika kwake.
Ndio.
Baada ya kufika kwake, Biblia inaniambia aliendelea na shughuli zake, akaingia jikoni, akaanza kufanya shughuli za kupilika pilika, akataka kupika, aweke rosto, aweke mambo mazuri, lakini alihangaika sana, akahangaika, chakula kikuiva. Lakini alikuwa na mdogo wake ambaye alikuwa anaitwa Mariamu.
Yes.
Mariamu akasema sitakubali, ngoja nikamsikilize Yesu amebeba nini kwa ajili yangu, ana nini kwa ajili yangu.
Ndio. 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 Ndio.
Akaenda akakaa akasikiliza.
Yes.
Baada ya mtu kuhangaika akaona, mimi kwa nini napika hapa hivi, nimesumbuka sana. Akakimbia kwa Yesu akamwambia, Bwana, hauoni kama huyu anafanya makosa kukaa hapa wakati mimi nahangaika jikoni? Bwana Yesu akamwambia kitu, akamwambia hivi, Masa, unahangaika na mambo mengi sana, unafadhaika na vitu vingi sana, lakini huyu amelichagua fungu lililo jema ambalo halitaondolewa.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Ah. Mhm. Amen.
Nataka nikwambie, wapo walioendelea na shughuli zao, wakasema hawawezi kufika, wakasema siwezi kuacha biashara, wakasema sitaacha kufanya kazi yangu, wakasema hatuwezi kwenda kufanya hivyo, wakiamini hapo wameshinda.
Amen. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini nataka niwaambie, unaweza ukatabika ukasumbuka bila kujua, lakini aliyefika mahali hapa na kuhakikishia umelichagua fungu lililo jema, umelichagua fungu lililo jema.
Ndio. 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 Ah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, umechagua fungu jema.
Umechagua fungu jema.
Unajua katika maisha ya mwanadamu kuna vitu vizuri kabisa ambavyo ni fungu jema, ukiviangalia unaona vinapendeza, ukitazama wakamjeruhi, wengine wakamtemea mate, wakaona hafai, wakampa majina mabaya ya kwamba ni mfalme wa Wayahudi.
Aha. Ndio.
Akiwa msalaba pale, Biblia inaambia akasema hivi, Baba, wasamehe watu hawa kwa kuwa wajui wanalolitenda. Lakini neno la faraja ilifika mara akasema,
Yes.
imekwisha, hakuna mbadala mwingine mwanadamu kujikomboa.
Amen. Amen.
Alimaliza yote msalabani, akasema na imekwisha.
Ndio.
Hakuna mateso, hakuna hukumu ya dhambi, hakuna adhabu itakayosimama juu ya dhambi.
Yes. Oh yes. Yes.
Ni kitu cha ajabu, wana wa Manyoni bado tunashindwa kujua nani tumwangalie.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ndiye wa kuangaliwa.
Mm. Amen.
Hivi tunaposema mwangalie, yeye ni kama anakuita, anatamani mwangalie, maana naona unavyoviangalia havina faida, unavyoviangalia vinakupoteza, unavyoviangalia havikupi matumaini.
Mhm. Ndio. Ndio. Yes. Uh-huh. Yes. Mm. Mm.
Wakati mwingine umewahi kuangalia waganga, waganga wakakurisa, waganga wakakutapeli, waganga wakakuumiza, wakakwambia wapo wataalamu watamaliza shida zako, juu ya ndoa yako, juu ya mahusiano yako, juu ya watoto wako, juu ya kazi yako, juu ya biashara yako, juu ya elimu yako.
Uh-huh. Ndio. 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 Ndio.
Lakini baada ya kuangalia kupata matumaini, ulibaki unalia. Nataka nikuhakikishie jioni ya leo, ukimwangalia Yesu Kristo utaokolewa.
Ndio. Mm. Amen.
Yes, ndio, ndio.
Mm. Mm. Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwambie mwenzako tupo pamoja.
Tuko pamoja.
Halo, Hello?
Hello? Hello?
Sikiliza, kuna watu bado hawajanielewa.
Ah.
Come on, Yesu msalabani, kuna kauli alitamka, hali ya ushindi, alimaliza yote yale mateso yaliyowatesa watu, yale mateso yaliyowatesa watu, yale macho yaliyowafanya watu pofuke, ile giza lililowazonga watu, zile nguvu za shetani msalabani zimekwisha,
Ah. Aha. Ndio. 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 Aha. Ndio. Mm. Ndio. Yes. Ndio. Kwisha. Amen.
zimekwisha.
Amen.
Sikiliza.
Yes.
Leo jioni ya leo nina habari njema kwa ajili yako.
Uh-huh. Uh-huh.
Wanashangaa, mwingine anakuambia, oh, mimi nikisema kweli, yani wewe ndio umeashika maisha yangu.
Ndio. Mm. Uh-huh.
Bila ututu dawa sitaweza kuishi, bila ututu dawa sitatoboa, bila ututu dawa biashara itaenda, bila ututu dawa elimu yangu haitasonga, bila ututu dawa watoto watakuwa na akili, bila ututu dawa kafa kaunga kaponi.
Ay, ay, ay. Uh-huh. Mm. Mhm. Ay, yeah. Uh-huh. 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 Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Oh, wanajivika mairizi, wanafanya mambo ya ushirikina, wanachanja chare, wengine wanafanya marimbwata, wengine wanafanya matambiko.
Mhm.
Oh, usiku wa manane wanavunja mayaifisa wakiamini ndio msaada.
Mhm. Mm. Mm.
Nataka nikwambie, yani ukifanya hivyo ni sawa sana kusema pa pe pi pole.
Aha.
Nakupa pole, nakupa pole mama, nakupa pole kijana, nakupa pole babu, ambaye leo unaendelea kuwatazama wanadamu kama msaada wako, ambaye leo unawatazama kama kienyeji kama msaada wako, ambaye leo unawaangalia watu kwa tumaini lako, ninakupa pole.
Ndio. Ndio. Pole. Ah. Yes. Ah. Ah. Aha. Ndio. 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 Pole. Pole sana.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako pole sana.
Pole sana.
Unamwangalia nani?
Unamwangalia nani?
Shida sio kuangalia. Watu wengine unaweza kuangalia vibaya.
Mhm.
Hiyo nayo sio kesi.
Mm.
Yaani kutazama na kuona sio kitu kibaya, ila unaonaje?
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa sababu kuna mtu hata kwa kupapasa naenda na anaweza sipotee.
Mhm. Mm. Ndio.
Akigusa hapa akajua huu ni mti, akigusa hapa akajua ni jiwe, lakini namna ya kujikomboa nayo nayaona asijue, kwa sababu macho yake yamefungwa.
Ndio. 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 Ah. Oh yes.
Anapapasa papasa, anakuelekea hapaone.
Ndio.
Nataka nikwambie Yesu yuko anayetia nuru ndani ya macho.
Ndio. Ndio.
Biblia inaniambia na watiwe macho nuru yao katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Oh yes. Amen.
Biblia inasema na watiwe macho yao nuru.
Amen. Mm.
Inatakiwa macho yako yatiwe nuru. Mwambie jirani yako macho yako yatiwe nuru.
Macho yako yatiwe nuru.
Mwambie kuabudu miungu sio vidiri. Mwambie kuabudu miungu sio diri. Amina, amina. Ubarikiwe sana mara mia, ubarikiwe, ubarikiwe. Kuba anasema hivi. Sikiliza nikwambie kitu. Kuwatazamia wataalamu sio diri ndugu yangu. Kuangalia wanadamu sio diri ndugu yangu. Lakini pia bado kufanya matambiko katika miungu na ibada za sanamu hakuna diri.
Aha. Mm.
Biblia inaniambia hakuna Mungu mwingine nje yangu mimi.
Kabisa. Ah. Mm.
Mimi ndiye niokoaye wanadamu na ziki zao, wanadamu na dhambi zao.
Ndio. Aha. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Nataka nikwambie, wakati mwingine ulijitabisha ukapeleka sadaka za wanyama, za ndege, za kila vitu, waganga kienyeji, watu uliwatumania, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni sawasawa na ba be bi bo bure, hakuambulia chochote.
Ah. Aha. Ah. Ndio. Mm. Aha. Ah. Aha. Ah. Mm. Ndio. Hey, amen.
Ukakuta unahangaika, ukakuta unateseka, umaskini ukabaki vile vile, magonjwa yakakuandama, ndoa ikavurugika.
Amen. Amen. Ndio. Ah.
Hata kama ulikuwa na zile hirizi, bado matumaini hayakuwepo.
Ndio. Amen.
Umefanya kazi ya kuchosha bila kupata kitu.
Aya.
Mwambie jirani yako pole sana, lakini bado hujapoteza muda.
Pole sana. Lakini bado hujapoteza muda.
Yesu yuko anayeokoa.
Yesu yuko leo kwako.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, mtumishi wa Bwana.
Aha.
Inawezekana hujawahi kufahamu kabisa.
Ah. Kabisa.
Miungu hawana msaada juu ya mwanadamu.
Aha. Mm.
Miungu wanaweza kukusaidia kitu, ila hawawezi kusamehe dhambi zako.
Mm. Mhm. Kabisa.
Yaani hilo nataka nikwambie.
Ndio.
Oh, watakwambia
Mhm.
ukajitakase, ukamasha maiti, ukafanyaje, nenda njia panda, ufanye kila hiki.
Mhm.
Watakupa mambo mengi, masharti mengi, utafanya hivyo, lakini nataka nikwambie nyota yako itang'ara, vitu vyako vitakwenda, utabaki ni wakulia machozi kila siku, machozi kila siku, maombolezo kwako, mateso, ziki, kila kitu kibaya ni kwa ajili yako, mikosi, laana, magonjwa, mafanikio kali.
Aha. Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. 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 Mm. Mhm. Mm. Eh.
Kwa nini? Kwa sababu unashindwa kutambua nani wa kumtazama. Sikiliza, wa kumtazama ni Kristo tu, hamna mbadala wa aina nyingine.
Mhm. Peke yake. Hakuna.
Nikwambie kitu kimoja, yaani mtu ambaye anajifunga, anaamini kwa waganga, anayefanya vitu ambavyo havina maana, anaingia kwenye giza, anaingia kwenye dhambi, anayeabudu ibada za sanamu, anayefanya mambo ya ushirikina.
Aha. Mm. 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 Mm.
Nataka nikwambie hayo yote ni sawa sawa na pa pe pe pore, bila kitu chochote.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Pole. Amen.
Lakini katika yoyote nikwambie, hivyo ulivyovishikilia havina msaada juu yako, havina nafasi, havitakusaidia.
Mm. Aha. Mm. Mm. Amen. Kabisa.
Utabaki navyo na bado utalia, giza litabaki kwako, bado utaona machozi.
Kabisa. Ah. Ah.
Nataka nikwambie, wapo watu ambao wanaotumainia uchawi, wakiamini hapo ndipo wanaweza, lakini hayo yote ni sawa na ka ke ki ko kupoteza na kuangamia, kwa sababu haujui.
Aha. Ah. Ndio. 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 Mm. Amen.
Wengi wanapotea kwa sababu hawaelewi, wengi wanaangamia hawaelewi.
Ndio.
Wanasema uganga unikomesha, hiki kiboko nitamaliza watu, uganga nikomesha yao, biashara yangu itaenda vizuri.
Ndio. Ndio. Aha.
Wengine mmejaribu kuweka misukure, lakini nataka nikwambie haujaambulia chochote.
Ah. Aha. Ai.
Mama yangu, baba yangu, fanya uamuzi wa kumwangalia Bwana.
Mm. Amen. Ndio.
Hauna namna nyingine,
Mm.
hakuna njia nyingine.
Hakuna.
Wengine mimi nataka kusema ninaona maisha yaende, maisha na mikosi, mabinti kwa ile nijikomboe na maskini, acha nifanye umaraya.
Mhm. Aha. Ndio. Mm. Mm.
Wanaingia kwenye ukahaba, mtu anaamua kudhararisha hekalu la Bwana kwa ajili ya kutafuta pesa, akiamini ndio ukombozi.
Mm. Mm.
Nataka nikwambie, hiyo njia unaitafuta, hiyo njia unaitumia sio halali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka umwambie Kristo ugeuke na kumtazama, maana katika hayo utapotea na utaangamia.
Yes. Ah. Yes.
Bora urejeshe maisha yako.
Amen. Mm.
Hakuna namna ya kupata pesa kwa kujiuza dada, hakuna namna ya kupata pesa kwa kukaba kijana, kwa kuwa jambazi, kwa kulawiti watu, kwa kufanya ushirikina, kwa kuroga watu.
Hakuna. Yes. Hakuna. Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Nataka nikuhakikishie kitu kimoja jioni ya leo.
Mm. Mm. Ndio.
Leo unaweza ukafanya hivyo, watu mwingine wakakusaidia ukaona, lakini mwisho wa siku utaingia katika njia ya upotevu, utajikuta hamna faida yoyote uliyoambulia.
Mm. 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 Hakika.
Badala yake umepatapeliwa, badala yake wamekumiza bure, badala yake wamekumaliza maliza bure, umefilisika.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Oh, utakuta mama mmoja analia, oh, ningerijua nisingekubali, oh, ningerijua nisingekubali.
Aya.
Kwa nini? Kwa sababu anakwambia nilitapeliwa, mifugo yangu nilipeleka huko, nilipeleka kuku wangu huko, nilipeleka wanyama wangu kule.
Mm. Mm.
Kwa nini ulipeleka?
Aha.
Nilitaka mume wangu anipende. Nataka nikwambie, mume hawezi akakupenda kwa sababu ya dawa unazoziweka katika kitanda.
Ndio. Ndio. Ah.
Mume atakupenda kwa sababu ya dawa unazochimba katika mashamba.
Ndio. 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 Yes. Oh yes.
Mume wako atakupenda kwa sababu ya chara nyingi, ila atakupenda kwa sababu unamwangalia Kristo.
Ndio. Aha. Ndio. Bwana. Amen.
Ndio. Wengine wakasema niliingia kwenye shughuli zangu, nikakuta na mikosi, mara wateja wapo, mara watu hawanipende, kwa cha kufanya nifanyaje?
Ah. Aha. Mm.
Wakamwambia njia mbadala, wapo waganga wanang'arisha nyota, wanapendeza ajabu, wanaweza kusaidia, utang'ara kama nini, utakuwa zaidi ya dhahabu.
Ndio.
Wakajaribu, wameenda pale, pesa zimekwenda, hawajapata chochote, mpaka leo wanalia, nyota zao zing'are, badala ya kupendwa wanakataliwa, badala ya kuendelea wanarudi nyuma, baada ya kuona ushirikiano wanatengwa, baada ya kurejeshwa, badala ya kuinuliwa wanashushwa.
Aha. Ndio. Mm. Oh. Ah. Aya. Aha. Mm. Mhm. Mm.
Ni kwa nini?
Mm.
Kwa sababu macho yao sema hayajatiwa nini?
Mm. Ona. Nuru.
Sema kwa sauti, hayajatiwa nini?
Nuru.
Mwambie jirani yako leo macho yako yatiwe nuru,
Leo macho yako yakatiwe nuru.
uone.
Uone.
Biblia inaniambia wafumbue macho yao.
Ndio.
Kumbe mwanaume mmoja awezaye kufumbua macho ni Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Mwanaume mmoja awezaye kuwatoa watu katika giza ni Yesu peke yake.
Ndio. Mm. Yes. Peke yake.
Mwanaume mmoja awezaye kuwatoa watu katika vifungo vya dhambi, vifungo vya shetani ni mwanaume Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Amen.
Huwezi ukajisaidia mwanadamu, hawezi.
Kabisa. Huwezi.
Anasema mwangalieni Bwana mkaokolewe.
Ndio.
Ndio.
enyi ncha zote za dunia, kwa sababu mimi ni Bwana wala hakuna mwingine zaidi yangu.
Ndio. Zaidi yangu.
Mwambie mwenzako, hakuna Bwana mwingine zaidi yangu.
Hakuna Bwana mwingine zaidi yangu.
Hakuna. Utatafuta mashariki na magharibi, utarudi kaskazini na kusini, kushoto na kulia, mbele na kushoto, huko utaona chochote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utajibaki utajikuta tu wale waliokuambia atakusaidia ni matapeli kama matapeli wengine.
Yes.
Mwambie mwenzako, ogopa matapeli, asiyetapeli ni Yesu tu.
Ogopa matapeli. Amen.
Mwambie ogopa matapeli, wanakutapeli.
Ogopa matapeli. Wanakutapeli.
Mwambie yatosha.
Yatosha.
Mwambie lakini pole, kwa kuwa haukujua.
Lakini pole kwa kuwa haukujua.
Yesu anatamani kuwafungua macho.
Amen.
Jioni ya leo Yesu ana uwezo wa kuwatoa katika giza kawaingiza kwenye nuru.
Amen. Amen.
Yesu ana uwezo kuachisha vifungo vya shetani ambavyo vimeshindwa kuviondoa,
Amen. Ndio.
akakupeleka kwenye nuru ukapata msamaha.
Ndio.
Nimekwisha kukwambia hakuna mwingine awezaye kuokoa wanadamu na dhambi zao kama sio Yesu Kristo. Kwa atakayekwambia nitakutakasa laana, anakutapeli.
Ndio.
Atakakwambia naomba nikusamehe dhambi, anakudanganya.
Yes. Uh-huh.
Ni mwongo huyo, kwa sababu hakuna yeyote awe ni nani aweza kasamehe, kwa sababu anayesamehe ni mwanaume mmoja tu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Naomba nisikie shangwe na vigelegele kwa ajili ya huyu Bwana.
Ndio.
Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Maisha ulionayo sasa hivi pengine ungekuwa mahali fulani, ila kwa sababu kabla ya kujua ndio maana uko hivyo. Watu wengine wanaweza kujiona usingekuwa hiyo hatua, ungekuwa huko mahali fulani, lakini kwa sababu uliingia katika mambo ambayo yalikurudisha nyuma, kwa hiyo ndio maana uko hapo.
Ndio.
Kwa hiyo nikwambie, sifa na tabia dhambi ina tabia ya kurudisha maendeleo nyuma.
Ndio.
Dhambi na tabia ya kuchelewesha mafanikio. Dhambi na tabia ya kuchelewesha mambo mazuri ya Mungu.
Yes. Ndio. Ndio.
Dhambi na tabia ya kupofusha macho. Dhambi na tabia ya kuwarewesha watu hata wasione wala wasisikie.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo dhambi ina mambo makubwa zaidi ambayo mwanadamu usipoangalia utapotea.
Ndio. Kabisa. Mhm.
Zakayo akasema hivi, mimi leo siangalii kigezo, mimi leo siangalii umbali, mimi leo siangalii nalinganishe.
Ah. Mhm. Ndio. Ndio.
Nachotaka kukiona ni kupokea wokovu wa Kristo.
Ndio. Ndio.
Nachotaka kukiona ni kubadilisha maisha na Bwana.
Mm. Amen.
Nachotaka kukiona ni kumtazama Bwana.
Ndio. Ndio.
Zakayo akasema hivi, najua hao watu wana nguvu kuliko mimi, najua hao watu ni warefu kuliko mimi, najua watu wana vyeo kuliko mimi, najua watu wana nguvu kuliko mimi.
Mm. Mhm. Yes. Yes. Yes.
Sishindani nao, sipigani nao, mimi nitakimbia, nitapanda juu ya mkuyu, nimsubirie Bwana, maana anapita mahali hapa.
Ah. Ndio. Mm. Ndio. Amen.
Alipopanda juu ya mkuyu, Biblia inaniambia Yesu akafika pale akasema, Zakayo, nimekuona, shuka, kwa sababu wokovu wa Bwana uko nyumbani kwako.
Yes. Ah. Ndio. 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 Yes. Yes. Ndio.
Zakayo akasema kwamba nitaacha dhuluma, sitaonea watu.
Ndio. Ah. Ndio.
Nataka nikwambie jioni leo, Yesu yuko hapa, amekuja kwako, na wewe uliyefanya hatua ya kuja kumsikiliza, nataka nikwambie wokovu wa Bwana uko mlangoni kwako, wokovu wa Bwana uko miguuni pako, wokovu wa Bwana uko mikononi mwako.
Ndio. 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 Ah. Mm. Ndio. Ndio.
Cha kufanya wewe ni kufanya shauri la kumtazama Kristo.
Ndio. Mm. Amen.
Oh, unanijua mimi? Unanijua ni mimi? Wewe mama fulani, unachukuliaje mimi? Nenda kwenye mkutano baadaye urudi, nitakuchinja. Baba nanyenyekea, sitoenda kusali. Kwa hiyo kuona Mungu ni dhambi, sitaki kabisa kuabudu.
Mhm.
Sawa?
Mm. Mhm.
Unanisikia? Basi ninatii.
Mm.
Wengine watoto, mimi nimesikia habari za mkutano, natamani kumpokea Kristo.
Mhm.
Unasemaje?
Mm.
Wewe umechanganyikiwa.
Mhm. Mhm.
Kristo ndo nani? Ule wako mpotee. Oh, watu wengine wanaacha kupokea Kristo kwa sababu ya vikwazo, kwa sababu ya umbali. Na nataka kukuhakikishia, Zakayo hakuangalia umbali, vigezo, wala namna anavyoonekana, wala maneno ya wakubwa wake, hakuangalia.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio.
Akasema, leo na iwe, leo na iwe, leo na iwe, lazima nimwone Yesu, lazima nikae na Yesu, lazima nikae na Yesu, lazima nimjue Yesu, lazima.
Ndio. Ndio. Nimuone Yesu. Amen. Ndio.
Wow, natamani kusikia mtu mmoja akimshangilia Bwana ambaye anasema hivi, natamani jioni ya leo mpaka nimwone Bwana, natamani jioni ya leo nisikie shangwe, nisikie shangwe.
Ndio. Amen.
Unaweza kuongeza makofi mengi zaidi, ongeza makofi mengi zaidi.
Ndio.
Haleluya, haleluya. Sikiliza, naenda kumalizia. Bwana pewe sifa.
Amen.
Sikiliza, inawezekana ukawa unajua au hakujua kabisa.
Ndio. Mm. Mhm.
Hiyo kwa sasa hivi haitakuwa kesi.
Mhm. Yes.
Kesi kwa sababu umesikia, ni wakati wa kufanya maamuzi sahihi.
Mhm. Ndio.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Mhm.
Watu tumewategemea sana.
Mm.
Watu tumetegemea familia zetu.
Ndio.
Watu tumewategemea mabibi zetu.
Kweli.
Watu tumetegemea mababu zetu.
Kweli kabisa.
Watu tumetegemea madhabahu za ukoo wetu.
Ndio.
Watu tumewategemea wataalamu.
Ndio.
Watu tumewategemea watu wapiga mori.
Ndio.
Watu tumetegemea ushirikina.
Ndio.
Watu tumetegemea ukahaba ili tupate vitu.
Mm.
Watu tumetegemea utapeli ili tupate kitu.
Mm. Ndio.
Watu tumetegemea kukaba watu ili tupate chochote.
Ndio. Mm.
Nataka nikwambie zile nyakati za kuwategemea watu zimekwisha kupita.
Ndio. Ah. Ndio.
Zile nyakati za kutegemea ushirikina zimekwisha kupita.
Ndio. Ndio. Ndio.
Zile nyakati za kuangalia babu na bibi zimepitwa wakati.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Zile nyakati za kutaka watu watusaidie zimekwisha kupita.
Mm. Ndio. Yes.
Zile nyakati za kutoa kafara kwa miungu ili tutakasike zimekwisha.
Zamani. Yes. Ah. Ndio. Mm.
Muda wake ni wakati wa kumwangalia Kristo.
Ndio. Ndio.
Wakati wa kumwangalia Kristo.
Ndio.
Hamna namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile nyakati zote zimepita.
Ndio.
Oh, mara mimi siwezi nikatoka nje utaratibu. Mume wangu akisema amesema, mimi nampenda sana.
Ah.
Oh, mimi nampenda sana.
Aha.
Mimi nimwache.
Ah.
Au kama ni ibada nitaacha.
Aha.
Oh, kwani Yesu ni nini?
Aha. Ah.
Oh, mimi nikombe kitu. Oh, mke wangu, kwa sababu umesema nitakutii wewe, sitaki ukuazike, maana nakupenda.
Ah. Mm. Aha.
Oh, unaacha ibada kwa sababu ya kumwangalia mwanamke.
Ah.
Nataka nikwambie zile nyakati za kuacha kumjua Mungu kwa sababu ya watu zimepitwa na wakati.
Mm. Ndio. Ndio. Aha.
Zile nyakati za kuacha kupokea neema Kristo kwa sababu ya ushirikina zimepitwa na wakati.
Ndio. Ndio. Mhm. Mm. Ndio.
Zile nyakati za kuendelea kuteseka eti tunaogopa zimepitwa na wakati.
Mhm. Ndio. Ah. Mm. Amen.
Mwambie mwenzako zimepitwa na wakati.
Zimepitwa na wakati.
Zimepitwa na wakati.
Zimepitwa na wakati.
Ndio. Hello.
Hello.
Kama unanielewa nipungie mkono namna hii.
Amen.
Hello.
Hello.
Najua hujanielewa, najua hujanielewa.
Mm.
Nataka nimalize kwa kuambia kitu hiki.
Ndio.
Nataka nimalize kwa kuambia kitu hichi.
Ndio.
Kwa sababu watu wengine tumetumia mambo mengi pasipo kujua, au tunajua na bado tunaendelea kufanya kama utani utani na mazoea.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Lakini nyakati zinazidi kuhesabika na muda unazidi kwenda mbele wala haurudi nyuma.
Ndio. Mm.
Nataka nikuhakikishie mtu wa Manyoni, saa ya kumjua Bwana ni sasa, saa ya kumwangalia Kristo ni sasa, wala hatuna namna nyingine, maana zile kazi tumefanya zimetuchosha, ni bure bure tu, ni bure bure tu, hatujapata faida.
Mhm. Ndio. Ndio. Kabisa. Mm. Mm. Yes. Ndio. Mm.
Nataka nikuhakikishie baba yangu, nataka nikuhakikishie mama yangu, haujaona faida kuwepo kwenye dhambi, haujaona faida kuwepo kwenye ukahaba, hujaona faida kuwepo kwenye ulawiti, hujaona faida kubaki kwenye ushirikina, hujaona faida kubaki kwenye marizi, hujaona faida kuendelea kuwaroga watu wengine.
Mhm. Ndio. Oh yes. Ndio. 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 Ndio.
Wao wakisonga mbele unawatamkia mabaya, wakitaka kuinuliwa unasimama mbele yao kama kikwazo.
Ehe. Ah.
Nataka nikwambie Yesu amekwisha kuwatoa katika vifungo vya giza, kuwapeleka katika nuru, wala hakuna atakayesimama tena kwa ajili ya kuwazuru, kwa ajili ya kuwatesa.
Ndio. Yes. Oh yes. Ndio. Ah. Kabisa. Amen.
Hizi ni nyakati za kumjua Kristo kweli kweli.
Ndio.
Hizi ni nyakati za kurejea kwa Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yule mama aliyekuwa kahaba aliposikia habari za Yesu akasema, mimi kuanzia leo ukahaba kwisha, ukahaba kwisha, sina habari nao.
Ah. Aha. Mm. Mm. Mhm. Ndio. Ndio. Ndio.
Akasarenda, akanyosha mikono.
Ndio.
Alikuwepo Sauli, alikuwa ni mtu ambaye anaua watu.
Ndio. Mm.
Akasema, kwani mauaji kitu gani?
Mm. Mhm.
Hamna diri, hamna chochote, ni mara mia.
Hakuna. Hakuna. Ndio.
Nimfuate Kristo, nimwangalie, nimtumikie, nimjue, nimwabudu.
Yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Ndio.
Najua huenda ndugu yangu, huenda baba yangu, huenda mama yangu, umefanya mambo machafu yanayoonekana kwamba huwezi kusamehewa, lakini Yesu Kristo amezaliwa kwa ajili ya kusamehe makosa.
Ah. Ndio. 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 Yes. Sa.
Usijikate tamaa. Huenda jamii kutenga, ndio.
Ndio.
Huenda mume wako hakuoni wa maana, huenda hata watoto na familia ulio nao wanaona una faida, huenda wanaona hauna thamani.
Ndio. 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 Ndio.
Nataka nikwambie, oh, Yesu yuko hapa, anakuona wa thamani.
Mm. Yes. Ndio.
Yesu yuko hapa, wewe ni wa faida.
Ndio. Ndio.
Wanadamu wamekutenga, yeye hajakutenga.
Ndio. Yes.
Wanadamu wamekukataa, yeye hajakukataa.
Ndio. Ndio.
Wanadamu wameshindwa kukusaidia, hajashindwa kukusaidia.
Mm. Ndio.
Wanadamu wameshindwa kukusamehe, hajakataa kukusamehe.
Yes. Amen.
Ana uwezo wa Haleluya.
Ndio. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu anatembea akakutana na Mafarisayo, akawaponya watu wenye dhambi sana.
Ndio. Ndio.
Wakamuuliza hivi, alipokuwa anawaponya aliwaambia hivi, umesamehewa dhambi zako, unaweza ukawa huru. Wale watu waliokuwa wanamsikiliza wakawa na maswali. Najua unajiuliza, ni kweli huyu unayemtangaza ana uwezo huo? Ni kweli huyu anayemsema anaweza kufanya kitu hicho? Wale Mafarisayo wakamwambia, wewe unafanya kama nani?
Ndio.
Na anawezaye kusamehe dhambi za wanadamu kama sio Mungu?
Ndio.
Akasema kwamba mimi nimepewa mamlaka ya kuwasamehe wanadamu na dhambi zao.
Ndio. Yes.
Kumbe katika ulimwengu wa sasa, katika ardhi hii, chini ya mbingu na chini ya jua, katika kuzimu, hakuna mwingine aliyepewa mamlaka ya kusamehe makosa wanadamu isipokuwa Yesu Kristo.
Ndio. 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 Yes. Yes. Hakuna. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani anaponifurahisha ni pale aliposema imekwisha.
Uh-huh.
Hivi mnajisikiaje wewe mwanamume? Au unajisikiaje wewe baba, mama na mtoto pale unapoenda kumwambia dadi, naomba unisaidie nguo, anakwambia imekwisha. Naomba unisaidie kiatu, imekwisha. Naomba unisaidie gari, imekwisha. Nisaidie kitu, imekwisha. Unajisikiaje? Nadhani watu wanakuwa na furaha sana.
Nzuri sana.
Nadhani kuambia kwamba leo ukija kwa Yesu ukisema hivi, sweet daddy, mimi sina amani, anasema imekwisha.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Sina ndoa, imekwisha.
Ndio. Ndio.
Sina mahusiano, imekwisha.
Yes.
Sina mali, imekwisha.
Ndio.
Sina afya, imekwisha.
Ndio.
Sina watoto, imekwisha.
Ndio. Imeisha. Ndio.
Sina msamaha,
Kwisha.
Mwambie jirani yako imekwisha.
Imekwisha.
Wewe ni kumwambia tu sweet daddy, mbona wewe nimehangaika sana sana mtoto.
Uh-huh.
Yeye anakwambia tu imekwisha.
Na.
Hii dhambi iliyonilemea, mbona nimeshindwa kutoka mahali hapa?
Uh-huh.
Anakwambia imekwisha kwa sababu hukumu ya dhambi ilimalizika msalabani, na pamoja na adhabu ya dhambi alimaliza msalabani.
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Manyoni, unaweza ukasimama hapo ulipo. Unaweza ukasimama hapo ulipo. Unaweza ukasimama tu hapo ulipo. Hadi kule kote mnaposikia sauti hii. Kama uko nyumbani, simama tu. Simama tu, simama tu. Najua umemsikia Kristo. Najua umesikia habari za Bwana. Nimekuambia hakuna namna nyingine ya kuokolewa mwanadamu kama hujamwangalia Kristo. Hakuna njia nyingine ya kuokolewa mwanadamu kama hujamtazama Kristo. Naomba baba, mama na kijana, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Hii ni sauti kwa ajili yako, hii ni sauti kwa ajili yako, hii ni sauti kwa ajili yako. Ukisha kusimama sasa, nitakuelekeza kitu. Kwa kuwa umesimama, naomba tuanze kusogea mbele. Watu wote tusogee mbele tu, usiwe na mashaka. Naomba tusogee na kule mlikokaa kule kina mama, naombeni, naombeni, naombeni. Kule kote kwenye gari tusogee, tusogee. Kule kote chini mnaponisikia, naombeni tupande, tupande. Tusogee hapa mbele, tusogee, tusogee. Na kushakwambia hakuna namna nyingine. Biblia inaniambia, na kila alitaye jina la Bwana ataokolewa, ataokolewa. Oh, maisha yako hayawezi kuwa salama kama hujamkabidhia maisha yako, hujakabidhi kwa Bwana, maisha yako hayawezi kuwa salama kama hujaamua kujitoa mbele za Bwana. Sogea mtu wa Mungu, sogea mtu wa Manyoni. Hii sauti ni kwa ajili yako, hii sauti ni kwa ajili yako. Usifanye moyo mgumu. Sogea, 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 sogea. Najua kuna vitu ulivitumainia lakini bado vimekuumiza. Sogea, sogea. Kule kote tusogee, tusogee tu. Tuna dakika mbili ya kusogea. Tuna dakika mbili za kusogea. Tuna dakika mbili za kusogea. Hakuna awezaye kuwafumbua watu macho kama sio Yesu. Hakuna awezaye kuwaokoa wanadamu katika giza kama sio Yesu. Hakuna awezaye kuwakomboa wanadamu kama sio Yesu. Tusogee tu, tusogee. Kote mnakosikia sauti yangu, naomba msogee. Tuna dakika mbili, tuna dakika mbili. Hii ni nafasi ya kukimbilia. Ni fursa, ni fursa, ni fursa, ni fursa. Changamka mama, changamka baba, changamka kijana, changamka mtoto. Hii ni fursa, hii ni fursa. Sogea, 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 sogea. Sogea tu, sogea. Sogea mtumishi wa Bwana. Sogea tu, sogea, sogea. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Naomba tufumbe macho yetu. Hapo ulipo fumba macho yako tu. Fumba macho yako, usinitazame, usinitazame. Bwana yuko mahali hapo, usinitazame. Fumba macho yako.
Kuna wale ambao tunasema sijawahi kumpokea Yesu Kristo, au niliwahi kumpokea Yesu Kristo nikaingia kwenye dhambi nikashindwa kuendelea kumtazama. Hao watu naomba tunyoshe mikono juu namna hii. Wale watu ambao hatujampokea Kristo, au tulimpokea tukauacha Ukristo, tukapotea, tukarudi nyuma, hao watu naomba wanyoshe mikono juu namna hii. Nyosha tu, nyosha, nyosha, nyosha. Nyosha mkono wako juu, nyosha juu, nyosha, nyosha, nyosha. Wale watu ambao hatujawahi kabisa na leo tunatamani kumpokea Kristo, nyosha mkono. Pengine uliwahi kumpokea lakini Yesu akarudi nyuma, ukarudi nyuma, ukamwacha kaenda zake, ila leo unatamani kusalimisha maisha yako, nyosha mkono tena. Naomba tusogee mbele hao watu tulionyosha mkono. Hao watu ambao tumenyosha mkono tusogee mbele. Tusogee mbele. Bwana yuko mahali hapa. Majeshi tuwasogeze mbele. Nyosha mkono wako tu, nyosha, fumba macho yako. Mtumishi wa Bwana, nyosha mkono wako, fumba macho yako. Nataka nikwambie jioni ya leo Bwana yuko mahali hapa. Nguvu ya Bwana iko mahali hapa. Nguvu ya Bwana iko mahali hapa. Wewe nyosha tu mkono wako namna hii. Wewe nyosha tu mkono wako namna hii. Nyosha tu mkono wako namna hii. Nyosha mkono wako namna hii. Sogea, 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 sogea. Na sekunde 30 za kuwasubirieni ninyi. Nina sekunde 30 za kuwasubirieni kwenu. Nina sekunde 30 za kuwasubirieni ninyi. Tusogee, tusogee. Bado sekunde kadhaa na hesabu. Sogea, sogea, sogea mbele za Bwana. Unatamani kusalimisha maisha yako, unatamani kumpokea Kristo. Sogea mbele za Bwana. Bwana akuhudumie. Sogea mbele za Bwana. Sogea, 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 sogea. Sogea. Sogea, sogea, sogea. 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 Sogea tu, sogea, sogea. Sogea, sogea, sogea. Yes. Nisaidie kwanza music kidogo, mtutulize hapo. Tutaimba wakati tunaombea wagonjwa. Naomba watu ambao tumefika mahali hapa, tumeinua mikono yetu namna hii, mtanifuatisha maneno haya nitakayokuwa nayasema. Mtanifuatisha kwa ujasiri. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwema.
Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwema.
Jioni ya leo niko mbele zako, nimetambua ya kuwa mimi ni mdhambi.
Jioni ya leo niko mbele zako, nimetambua ya kuwa mimi Ni mwenye dhambi.
Rudia tena. Nimetambua ya kuwa mimi ni mdhambi.
Nimetambua ya kwamba mimi Ni mwenye dhambi.
Jioni ya leo niko mbele zako.
Jioni ya leo Niko mbele zako.
Ee Yesu, naomba unisamehe.
Ee Yesu, Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe maovu yangu yote, Dhambi zangu zote.
Maovu yangu yote, dhambi zangu zote. Kuanzia leo ninakukiri.
Kuanzia leo Ninakukiri.
Rudia tena, ninakukiri.
Ninakukiri.
Rudia tena, ninakukiri.
Ninakukiri uwe Bwana Mwokozi Wa maisha yangu.
kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Oh Yesu Kristo, watoto wako hao wamelikiri jina lako jioni ya leo Bwana, nawatamkia baraka, nawatamkia baraka, nawatamkia baraka, nawatamkia baraka.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako walioko mahali hapa. Asante kwa neema yako. Ninaomba Roho yako Mtakatifu akawajaze ndani yao.
Roho wako Mtakatifu akae juu yao, akae juu yao, akae juu yao.
Wale waliopokea neema ya wokovu, Mungu kawasaidie.
Ah, Holy Spirit, ah, Holy Spirit, kaa juu yao, kaa juu yao, koja, koja, kaa juu yao, kaa juu yao, kaa juu yao, katika jina la Yesu.
Majeshi ya Bwana, naomba tuandike majina, tuandike